Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichele amesema kuwa mamlaka hiyo itaanza operesheni ya kuwasaka wale wote wanaouza risiti bandia za mashine za kielektroniki za ulipaji kodi ili wachukuliwe hatua za kisheria. Kichele ametoa kauli hiyo mjini Morogoro wakati wa kikao cha pamoja na wafanyabiashara, lengo likiwa ni kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili na jinsi ya kukabiliana nazo. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Malalamiko ya wadau juu ya tetesi za kuwepo kwa risiti za mashine za EFDs zinazodaiwa kuwa za bandia. Naibu Kamishna Mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichele amesema TRA inatarajia kufanya msako maalum ili kuwakamata wafanya biashara wasioaminifu wanaojihusisha na risiti hizo.
Ile ni karatasi ambayo inakupelekea kuwa na nyaraka ambayo ina comply na kodi. Kwa hiyo sisi tunashauri, tunatoa wito kwamba uhakikishe unanunua karatasi ambayo ni genuine. Tayari tunao mkakati wa kufanya operation ili kuweza ku identify, kwa sababu tuna uwezo wa kuzi identify karatasi zote ambazo zipo zimejaa na mizigo ipo mingi sana tunafahamu, ambazo ni feki, tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, Kamishna wa Kodi za Ndani Elijah Mwandumbya akatoa wito kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanajitokeza katika zoezi la uhakiki wa namba za TIN utakaofanyika Februari mwaka huu.
Niwaambie tu kwamba hili zoezi hili, watoa hofu tu juu ya zoezi, ni kwamba lengo ni kupata taarifa sahihi za walipa kodi na si vinginevyo. Msisikilize maneno mengine kwamba si kuna nini, ni kupata taarifa. Si tuna taarifa kwamba mkoa wa Morogoro tuna walipa kodi wangapi, idadi ya walipa kodi. Mwenyekiti wa CTCIA, naomba uhamasishe ndugu zako na mwenyekiti wa wafanyabiashara hawa ndugu zetu waweze kujiandikisha na kuverify tini zao.
Nao wafanya biashara wakalizungumzia swala la EFDs pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Na sisi wengine ambao ni tax compliant hatupendi kuwa na mizigo ya risiti za mikono. Inabidi tusafirishe haraka. Uzuri kuna Abudi basi. Tunasafirisha mashine haraka ziende Dar es Salaam. Kwa sababu vifaa vile spare vile unakuta hawana hapa. Unamuuliza kule Dar es Salaam, anasema hii spare haipo Tanzania. Inabidi ipatikane Nairobi.
Tuepukane na hayo basi, tuwe tunashirikiana kauli nzuri, na ikiwezekana kila asubuhi tuwe tunapimana alcohol pale kabla hata kuingia, sababu inawezekana mtu ana akili za usiku anazileta pale.
Sasa zile risiti zimeshafutika. Sasa wale wakaguzi watakagua kitu gani wakati pale hakuna maandishi?
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.